Na mtazamaji, basi ndio mdahalo hivyo unaanza. Nacheka arafa moja hapa kutoka Neli ananiambia nisome arafa yake, nisikatae kusoma arafa yake, lakini arafa yenyewe sioni. Sasa sijui alikuwa anataka nisome nini. Lakini mbali na hapo kuna mmoja hapa hakuandika jina lake, lakini anasema Kanze, mimi siwezi kumwangalia mama vya wangu, maanake mume wangu naye hamshughulikii mama yangu.
Ndio hii. Eh. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo kila mtu amshughulikie mama yake.
Mm. Mm.
Au mwingine naye hapo ni kueleza kwamba kuna wanaume wana tabia mbaya kukosa kuangalia mavya zao.
Mamake. Mhm.
Lakini baadhi ya rafa ni nyingi ambazo zinakuja zikisema ya kwamba mavya ni mzuri, kwa hivyo wengi ni tabia zetu au kosa ama dosari wao yatokea wapi Bi Msafwari?
Eh. Mm. Eh. Eh. Sasa unaona kama huyu aliyesema kwamba siwezi kumwangalia mamake, manake yeye hamwangalii mamangu. Ni kama vile juzi tulivyokuwa nikisema kusema ule ukweli, mambo ya mke na mume mpaka watu waketi wapange. Kama mtapanga useme kwamba mimi tutamsaidia mama kwa upande huu na mama kwa upande huu, lakini ikiwa mtaoana usikie kwamba mwanamke ameolewa na hivi leo akizungumza anasema siwezi kumsaidia mama yake, huyo hata hayuko katika ndoa, kwa sababu wakati unapoolewa lazima wazazi wenu wanakuwa ni wenu pamoja. Na nitakupatia tu mfano, mimi niko na son-in-law wangu anaitwa Oscar na ni mwalimu. Lakini huyu Oscar ikifika kila mwisho wa mwezi hunitumia mapeni, na anaponitumia ataniuliza, mami umepata credit? Namwambia mwanangu nashukuru. Ninampigia maidota, mami nakwambia asante mmenitumia mapeni. Anaambia nimetuma mapeni. Mwanangu huwa hana habari, anaitwa Rose, hajui, lakini bwanake ananitumia mapeni, son in law. Kwa hivyo nataka kuzungumzia kwamba kuna hata ukimsurprise your wife, nimemtumia mama, ni jambo la kupendeza. Lakini ikiwa mtakuwa mmeoana na hakuna siku yani mtu atasema kwamba huyu ni mama yangu, lakini utasikia wanawake wa sasa, nazungumzia wanawake wa sasa mkala, hawatuiti mama zetu, wanatuita mama zao, mama yako. Sasa ikiwa kweli wewe utaoa mwanamke alafu leo anamuita dada mama yako, mama yako, utamthamini vipi? Na ningependa kuambia wale wote mnaoita mama the in-laws wenu mama yake, hakuna siku mtabarikiwa, maana yule ni mama yako. Na amini usiamini, hutabarikiwa ukimwita mama yake. Hutasema darling I love you, I love you sweetheart, bila kujua huyo sweetheart ni kitu gani kilimfanya ukamwita sweetheart. Hakutapikwa, hakutapikwa, hakutapikwa,
Hey. Ngoja kwanza niulize swali kabla hujaongea Mkala, bado ndio na kujibu.
Niulize.
hakutapikwa,
Niulize.
Hakutapikwa Bi Msafwari.
Niulize.
hakutapikwa.
Haya. Mkala, tetesi kubwa kutoka kwa wanawake wengi hapa wanasema ya kwamba mume anataka mimi nimshughulikie mama yake, lakini mume hana wakati na mama yangu, itakuwaje?
Naam. Wajua kuna kitu
Na ni kwa nini wao wanafanya hivyo? Maana yake najua nikakatabia.
kuna kitu ambacho mwanadamu anafaa mwanzo akielewe hii dunia yetu ya leo. Kuna sheria ya duniani na kuna sheria ya mbinguni. Sheria ya duniani ndio inayotuchanganya tusiheshimu sheria ya mbinguni. Sheria ya mbinguni ni kwamba wewe mwanamke unapoolewa kwenu umekutoka, umekwenda kwa mume, kwenda kujenga boma la kina mume.
Kabisa.
Na yule dadako aliyeolewa akaenda kule kwa kina mumewe, pia naye amekwenda.
Akaenda kujenga.
Huyu mke aliolewa akaye ukijua yeye ndio amekuja kuchukua nafasi ya yule dada aliyetoka ule mji akaolewa kwingine.
Akaenda.
Kwa hivyo mama akiona mtoto wake wa kiume ameoa, anajua wazi yule mtoto wangu wa kike aliyekwenda nimepata replacement. Ushaona? Sasa ni lazima huyu mtoto wa kike mwanzo auvae ule mji kwamba mimi sasa hapa ndio kwetu. Unaona? Na mtoto wa kike mara nyingi unaona akifanya makosa atambua, rudi mkaelewane na mumeo. Mlipotongozana chini ya minazi, mlipotongozana chini ya miembe ama kando kando ya mito, mlikuwa nyi wawili.
Mlikuwa pekenu. Pekenu.
Kwa hivyo nenda ukaelewane na mumeo, yaishe huko huko.
Ha.
Sasa ndio maana nasema mtoto wa kike anaweza kuja katika family, lakini amekuja na ametoa kucha tayari ya kwamba mimi nitakuwa na mpaka. Maanake katika fikra yake amejazwa sumu ya kwamba Mavyaa ni mtu mbaya. Kwa hivyo tayari yuaja, lakini kila akisema yuasema tu, lakini ndani ya roho yake najua nichukia kama nini. Lakini labda hata mama hakukuchukia. Sasa wewe funguka. Ndio pale nikasema sheria ya duniani na sheria ya mbinguni. Sheria ya mbinguni ni kwamba tenda wema uende zako. Mwishowe kama utafuta tikiti ya kwenda mbinguni utaipata.
Mkala umetoa.
Lakini ukizingatia sheria ya duniani sasa ndio unalipa kisasi.
Sasa ndo nakuuliza Mkala, wewe umesema ya kwamba yule msichana huwa ametoka kule kwao amekwenda kwa mume, kweli hatukatai, lakini inamaanisha kwamba mamake atelekezwe.
Kabisa. Sasa unaona kile,
Kwa
Mamake pia satapata wakaza wana waliolewa.
angalia. Angalia. Kuna
Maanake kuna mkaza mwana, wajua, ndio maana unakuta kwamba Waafrika, sijui nitasema ni Waafrika, akipata mtoto wa kiume anasema kwamba nimepata mtoto wa kiume. Anajua kwamba sasa amepata watoto wawili, ataletewa mkaza mwana na anapata mkaza mwana. Lakini sasa kama Kanze, nataka uelewe leo hivi, ukiolewa,
alafu
Mimi nataka mimi hata mwanishikisha pressure.
ukipata bwana, ukiolewa, wewe ndio utatakakana kwenda kujenga mji wa yule bwana.
Sikatai Bi Msafwari, lakini nauliza huyu mamangu huku Maana tuseme kwa mfano kama hivi mimi nikiolewa mamangu Batamaiki yuko huko nyumbani ataka kuangaliwa.
Huko. Ni kweli.
Atakayemwangalia ni nani?
Sasa ndio nataka
Hapo
Kama mimi
kukueleza
sasa.
nitakuwa sikatai kwamba nitakwenda muangalia huo Mavyaa nitakakokwenda, sikatai.
vizuri. Angalia.
Kwani hapo
Lakini sasa na yeye atakuwa yashughulikiwa na nani? Wewe washughulikiwa na watu kutumia credit.
huna nduguzo?
Kitu kilichopo ni kwamba lazima ujijue kwamba ushaondoka.
Watu hakuna vijana.
Ni kama vile mtoto wa kike aolewe, alafu ngoja mtoto wa kike aolewe, labda ana jengo kubwa amejenga, ana magari mengi, alafu babake wakati anamuoza, yuamuoza, lakini yasema mwanangu ana magari, yale magari ni yetu.
Bado hajaamini.
Yuenda nayo kwake, yuenda jenga nyumba yake yeye na mumewe washughulikie wana wao. Unaona? Sasa pia hawa wazazi wanafaa kuligundua hilo ya kwamba huyu mtoto kurudi kwake na kukupa wewe hisani ni ushukuru kama ni jambo ambalo litatokea, na lisipotokea kwa sisi ambao kwa sasa tuna umri wa kupanga miaka yetu ijayo itakuwa namna gani, inatakikana sisi tujipange hawa watoto wetu tuliowazaa, tusije tukawafinya tukategemea kitu kutoka kwao. Unaona? Huko ndio afaa tuende huko. Maanake ukiangalia vizuri hivi sasa tunaweza kuwa tuzungumza, kuna mtu yuko Kibera slums kwa siku labda yupata shilingi 200.
Hata 100.
Unaona? Alafu labda ile nyumba anayoishi kwa mwezi ni alipe shilingi 2000. Sasa na kuna siku atapata kibarua na hatapata.
Atapata.
Sasa yeye lazima kama mume, ule mji ni labda uko chini yake, babake labda alikufa. Sasa anategemewa zaidi na mamake mzazi, alafu tena umtarajie yeye tena awe labda yuamwangalia mamako, na labda kule mamako naye yuko na kuna ndugu zako wa kiume kama watano, yeye labda yuko peke yake. Sasa unaona utakuwa ni kama mbehu mjali vile.
Lakini ni jambo la mtu aelewe kwamba unapoolewa lazima unaenda kujenga kwa mume, si kwamba utakuwa wajenga kwenu.
Kwenu.
Hata mimi na utu uzima wangu sitaki kusema urongo, si kujenga kwetu, najenga kwangu, najenga kwangu, si ati nitasema kwamba najenga kwetu. Kwa hivyo ili jambo la kusema kwamba katika huo mtizamo tunaona kwamba ni mwanamke anapoketi, anapoolewa, ndio ukakuta kwamba mwanamke atawekewa mahari, hanunuliwi. Ni asante ya wale waliomzaa na kumlea. Wale wanashukuru wamepata mtoto, wameongezewa mtoto ndani ya nyumba.
Ila Bi Msafwari ningesema hivi pia. Unaona ni kitu kizuri kama uwezo upo, kama upo, kama haupo ni ujue kuna kupata na kukosa. Kwa wewe mzazi ujue kuna kupata na kukosa.
Kabisa. Na kukosa.
Lakini kama uwezo upo ni vizuri mke na mume waketi na waseme, mume wangu wewe wapata 100,000 kwa mwezi, mimi napata 30,000. Lakini mama unipigia simu hapo ukiwa hapa hapa akisema labda ana shida na nini, na pia wewe mamako vile vile. Sasa tungeketi ndo kuna wakati nilikuja hapa nikasema ndoa ni kama biashara, lazima tuangalie tutapata faida gani na hasara gani.
Tupange.
Kwa hivyo tupange, tuseme sasa twaliweka wazi, hizi ndio pesa tulizotenga, na mimi kama mume nitamtumia mama mkwe hizo pesa zake za mwezi.
Si mama yako, si mama yako, mama mkwe.
Wewe mke wangu utamtumia mamangu mimi pesa zake za mwezi.
Kabisa.
Iwe hivyo oppositely. Maanake ikiwa opposite inagusa zaidi nafsi. Maanake huyu mtoto wa kiume akimtumia mamake peke yake huko ofisini, achukue tu atume mpesa.
Atume bila hata.
Ushanipoza, umesema tu iwe
Lazima mkae,
Lazima iwe mjadala.
basi.
lazima mkae.
Hapo umenipoza.
Haya.
Maanake muda kidogo unatupa kisogo. Kuna huyu wifi, wengine wanasema kwamba mama Mavyaa ni mzuri. Lakini ngoja sasa usikie pana dada aitwa wifi. Yeye ndo mwenye kwenda kuchonga mother in law, yeye ndo mwenye kwenda kuchonga mother in law.
Kawaida huwa kuko hivyo. Lakini sasa kama ni wewe mother in law unakuwa unaangalia la ukweli na la uongo. Lazima uchuje ukiwa mother in law wa hekima, lazima uchuje. Lakini kawaida mawifi ni hivyo hivyo. Kila mahali pako na wifi ni hivyo hivyo. Lakini nataka kukuambia kwamba wifi hawezi kukuletea laana. Atakayekuletea laana ni yule yule mama kama hutamwangalia vizuri.
Mama.
Kwa hivyo wewe mwangalie mama, mpende mama, usimwite mamake, mwite mama.
Haya. Kuna mwingine hapa asema
Halafu kanze hao mawifi dawa yao ndogo tu. Maanake wifi kichwa chake kimemfura, anaona kakake yuapotea. Alikuwa kwa kimuomba moja kwa moja, sasa nkambe apitie upande
lazima
Apitie kwa
wa pili.
apite
wifi.
Wewe umeolewa katika ule mji, jifanye mjinga sana nyingine, lakini wajuazi mwerevu vile vile. Wajifanya tu lakini huyu kaka yenu unajua kambe sielewi hivi, yuapenda kula nini sana huyu. Sasa uwafanye waone kambe wao ndio wenye kutengeneza msingi wa ndoa yenu kuwa bora, lakini wajua waitengeneza mwenyewe. Basi sasa wewe ndio unakuwa rafiki. Yule mume akikukasirisha, watakao kutetea ni wale wale mawifi, waseme wewe wifi yetu usimguse.
wale mawifi.
Kwa sababu gani? Anawapa sikio. Basi.
Haya, siri hiyo. Mwingine anasema Kanze. Wacha niseme maana ni kama tatu nitasoma kwa haraka haraka niseme. Wanasema ya kwamba wamejaribu. Mama wamnunulie, wampeleke saluni, wamfanyie shopping, lote lile wanalofanya mama haridhiki. Kuanzia asubuhi mpaka jioni ni maneno. Kwake nyumbani kila akisema anasema hajui kupika, hajui kufanya nini, yani yuaingilia tu nyumba ile. Bi Msafwari, mama kama huyu.
Lakini kama hujui kupika lazima nitasema hujui kupika.
Ni sawa Bi Msafwari.
Cha kushangaza ni kwamba yule mume ndio chakula ambacho anakula yeye kila siku, na wageni wakija wasema hujakupika, lakini akija yeye ndio chakula ni kibaya. Maanake ule ulimi wake huwa uonja tofauti.
Lakini yule bwana kawaida aona kama chakula kimeiva. Lakini mother in law akiingia chakula ni kibichi.
Ni kibaya.
Ni kweli, maanake kuna wakati mwingine najua ladha mimi hata kikiwa kimepikwa, kama kwa mfano sima ukiweka unga maji hayajachemka nitajua hii chai chenu cha kizungu mkipika maji maziwa pamoja nitakwambia hii haiko sawa. Nitasema kulingana na mdomo wangu unavyojua ladha, haya nisiseme kama hakikuiva.
Kaanze sikiza bwana, kuna mtoto wa kike mmoja hajaolewa bado yachumbiwa, lakini hiyo siku akajitolea apike pale nyumbani, akapika kwenye nyumba ya yule mume mtarajiwa, akapika chapati zake, lakini kwao kumbe chapati watia sukari. Kwa hivyo akatia sukari.
Chumvi akatia
Yale maharage pia akayapika vizuri, akatia nazi akaweka pale. Lakini mama alipokuja kula akasikia ile taste ya sukari.
Sukari.
Sema chapati za wapi? Kwani sisi ni Wahindi?
Wacha chapati mchuzi pia hapa Nairobi naona zikitiwa sukari za kuku.
Unaona, akasema kwani sisi ni Wahindi? Sasa alipotamka yule mtoto wa kike akakasirika, lakini amefunguka kusema ukweli wake wa nafsi.
Wahindi weka masala.
Ndio kuna ubaya fulani kusema mbele za watu, lakini kitu kizuri ni imeze, ikuume, alafu ikutekerenye, ikujenge ya kwamba siku nyingine hizi chapati sitii sukari, nitatia 3 ama 4 zangu, hizi nyingine nishajua kumbe hazitii sukari.
Akafunguka. Aztii sukari. Nakwambia mkala Mombasa hata mtuzi wa kuku watiwa sukari.
Sio sukari. Haya.
Sasa ukianza kuonja, sisi tushazoea chumvi, nisiseme nivumilie na sukari.
Wengine watia unga wa ngano ndio uwe mzito, wengine watia unga wa ngano watu ndio uwe mzito.
Warongo ha.
Haya, haraka haraka Bi Msafwari, nataka uwape mavyaa neno moja, wabaya na wazuri, haraka haraka, alafu
Mavyani wastamili tu, wakikuta kwamba mtu hata kama hajui kupika mpeleke jikoni umwonyeshe, maanake
kuingilia ndoa za wenyewe, wakiingilia ndoa za wenyewe kwa mavyaa
wakaza wa mother in law kuingilia ndoa si vizuri. Kama wewe unajua mwanao ameoa, mpatie nafasi na mme wake, lakini mawaidha lazima utampatia ukiona kwamba haendi sawa. Lakini kule kuingilia ndoa ya mtoto mimi sioni kama kukiwa sawa. Waache wenyewe, watakupenda hawatakupenda, kisha uliwaza.
Kwa wakazawana mkala, tutamalizia.
Wakazawana vizuri mwanzo ukiolewa, mshawishi mumeo kwa wepesi tu ya kwamba msiishi karibu na ule mama mkwe.
Kae mbali.
Kaa mbali na mama mkwe.
Hicho ni kitu kaa naye mbali.
Vile uko mbali, maanake umenena jambo la maana sana. Tuendelee.
Mkae pamoja.
Ukae naye mbali, maanake ukikaa naye mbali itawapa nafasi wewe na mumeo mujijenge zaidi. Maanake ukikaa karibu na jamii, jamii inawaangalia sana. Kwamba yule mke vipi? Sisi kwetu hatuvai hivi, kwetu hatuli hivi, kwetu hatupiki hivi. Sasa kuliko mkijijenga nyinyi wenyewe, wakija itabidi wao ndio waingie katika familia yenu kuliko nyinyi muingie kwenye familia yao.
Hapo umesema mwanangu. Umesema baba, haina haja ya kuketi nao pamoja, kila mtu akae kando kando.
Haya, mimi nadhani nimechukua mawili. La kwanza ni kwamba nimwangalie Mavyaa kwa upendo.
Sana. Kwa upendo.
La pili ni kwamba yeye mama Mavyaa, kumbuka mtoto wako ameolewa na nyumba yake, achana na nyumba yake, asiingilie ndoa.
Maanake Kanze, waona huyu mama mkwe, sikudanganyi, ndio mtetezi wako siku zote.
Kabisa.
Yule mumeo mkikosana, akinuna nini, akikupigia simu, mbona huna raha mkaza mwanangu?
Mama atakutetea. Nitakutetea.
Anambia mwanao sijui, atampigia mwenyewe amwambie, sikiliza kijana, ulimleta mwenyewe huyu, ulimleta mwenyewe, mfurahishe mtoto wenyewe, sitaki lawama.
Lakini hata kama good morning hakuna. Ajabu. Wewe kabisa.
Jamaa atanyoka.
Haya.
Kwa hivyo na msisahau kwamba tulikuwa tumeambiwa kwamba tutawazawadi wakazawana wanaoangalia mavya wao. Kwa hivyo ikiwa wewe mama mkaza mwanao amekutunza na moja ama mbili, tutumia rafa yako na kesho tutakuzawadi mkaza mwanao umpelekee.
Bila shaka hata zimeingia nyingi sana Bi Msafwari, mimi hata nimeshangaa, maanake kila tukipita waambiwa mkaza Mavyaa ni mbaya, lakini naona hapa harafa ni nyingi, watu wanasema Mavyaa mzuri.
Lakini leo wanasifu.
Kwa hivyo nadhani mtindo kidogo umebadilika.
Mambo yatakuwa mazuri.
Mtazamaji, wapo umeolewa, jamani, mtunze mamako, maanake mama Mavyaa ni kama mamako mzazi.
Kabisa.
Na wewe mume ulioa, kumbuka huko ulikooa pia yeye hakutapikwa. Usiku mwema.
Tunza kabisa tena.